Ni tarehe 21 Jumatano ya mwezi wa pili mwaka 2018, zikiwa zimesalia siku 7 kumaliza mwezi huu na kuingia mwezi wa tatu. Hii ni MCL Digital. Karibu upate nafasi ya kujua kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti yetu hapa ndani. Leo tuna magazeti mawili, gazeti la Mwananchi lakini pia gazeti la Thecitizen. Na kama kawaida tunapata uchambuzi wa kile ambacho kimeandikwa kwa ufupi ili upate nafasi ya kwenda kununua magazeti yetu na kujionea. Leo ninaye Deogratias Kamage ambaye ni mmoja kati ya waandishi wa magazeti haya hapa ndani. Atatupa taarifa fupi na nini ambacho kimeandikwa na atatuelezea kwa undani zaidi nini ambacho kipo. Karibu sana Deo.
Asante sana Exaud.
Tuna magazeti mawili, Mwananchi na Thecitizen. Kwenye Mwananchi leo kuna nini hasa? Tuanze na hilo.
Gazeti la Mwananchi siku ya leo limekuja na habari kemkem. Habari kubwa ni kuhusiana na sakata la mamlaka mapato TRA na askofu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship, Askofu Zakari Kakobe, ambapo siku ya jana mamlaka ya mapato TRA ilitoa ripoti ya ule uchunguzi ulikuwa unaofanya kuhusiana na mali za kanisa hilo baada ya Askofu Kakobe kusema kwamba anamiliki fedha nyingi kuliko nchi. Sasa mambo sita yameibuliwa katika ripoti ambayo imetolewa jana na mamlaka ya mapato TRA. Habari ya pili ni kuhusiana na bajeti au gharama za maziko ya aliyekuwa mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji marehemu Akwilina ambaye alifariki baada ya kupigwa risasi. Familia siku ya jana ilitoa makadirio ya maziko ambayo yalifika shilingi milioni 80. Sasa serikali ikawa ipo kwenye majadiliano kujua nini ambacho kitafanyika. Lakini pia kuna habari nyingine, mpenzi msomaji wa magazeti ya Mwananchi ataweza kujisomea, ni kuhusiana na viongozi wa Chadema siku ya jana waliripoti katika kituo kikuu cha polisi. Ni wachache ambao waliripoti na wengine hawakuripoti, lakini walitoa sababu kwa nini hawajaenda. Lakini pia kuna habari nyingine pia kuhusiana na sekta ya elimu, ambapo waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako alifanya ziara katika chuo kimoja kikuu hapa Dar es Salaam na kuibua mambo kadhaa ikiwemo kuwepo kwa walimu ambao wanafanya kazi bila kuwa na kibali.
Ndio, na nini sasa kwenye gazeti la Thecitizen ambao wamekipa kipaumbele kwa siku ya leo?
Gazeti la Thecitizen nalo limekuja na habari kemkem, ikiongozwa na habari kuhusiana na gharama za mazishi ya marehemu Akwilina ambaye alikuwa mwanafunzi wa chuo cha usafirishaji NIT. Lakini pia habari ya pili ni kuhusiana na serikali imetoa tamko kwa nini inataka kununua vichwa vya treni ambavyo vimetelekezwa bandarini hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia kuna habari nyingine ni kuhusiana na sakata la Askofu Kakobe na mamlaka ya mapato TRA, ambapo siku ya jana pia mamlaka hiyo iliweza kutoa taarifa kwamba Askofu Kakobe ameweza kulipa malimbikizo ya kodi ambayo inasemekana kwamba alikwepa ya zaidi ya shilingi milioni 58.
Nadhani sasa tupate nafasi ya kujua kidogo kwenye michezo.
Katika michezo, timu zetu za Simba na Yanga zinaliwakilisha taifa katika michuano ya kimataifa, kombe la shirikisho na klabu bingwa. Sasa Simba siku ya jana waliweza kuvuka hatua inayofuata na watakutana na timu ya Al Masry kutoka Misri baada ya kuweza kuitoa timu ya Gendarmerie kutoka Djibouti. Lakini Yanga leo wanaingia dimbani kucheza na St. Louis ya Shelisheli. Magazeti haya pia yamekuletea uchambuzi yakinifu na habari kwa kina kuhusiana na maandalizi ya mechi hii kati ya Yanga na timu ya St. Louis. Lakini pia kuna habari kwa kina kuhusiana na tanange uliochezwa kati ya Simba na Gendarmerie.
Asante sana Deo, nadhani mambo ni mengi lakini umetupa japo kwa ufupi ili tumpe nafasi sasa mtazamaji wa MCL Digital na msomaji wetu aweze kupata kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Nikutakie kazi njema, najua tunaingia mtaani kusaka habari kwa ajili ya gazeti la siku ya kesho.
Asante sana.
Mtazamaji wa MCL Digital, haya ni baadhi ya mambo machache sana ambayo umeyasikia yapo ndani ya magazeti yetu mawili, Thecitizen na gazeti la Mwananchi. Pata nafasi sasa ukasoma magazeti haya mtaani kote hapo, lakini pia unaweza kuingia kwenye website zetu ambazo ni Mwananchi lakini pia Thecitizen. Habari hizi zote zipo mitandao yetu ya kijamii, pia ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizi muhimu. Mimi naitwa Exaudi Mtei, tukutane tena kesho, lakini usisahau kusubscribe video hii ili uweze kupata video nyingine nyingi sana ambazo zinazidi kuwekwa hapa MCL Digital. Asanteni na asubuhi njema.